Maoni yake tofauti. Ndugu zanguni wana Mbutu Kichangani, lazima tukiri ya kwamba huyu bwana tunampenda kweli kweli, na lazima tukiri ya kwamba ni moja kati ya wachezaji wetu bora wa kigeni waliowahi kupita Simba Sports Club, na ndiyo maana tunampenda kwa sababu ya ubora aliokuwa nao. Tunampenda kwa sababu ya mafanikio aliyotupa. Tunampenda kwa sababu ya msaada aliyosaidia Simba Sports Club. Amedumu nasi kwa muda wa miaka 7. Ametusaidia Simba Sports Club pakubwa, ikiwemo kuchukua ubingwa mara 4 mtawalia. Na ndiyo maana shauku imekuwa ni kubwa kwa wanasimba ya kutaka kufahamu, je, mustakabali wa Mwamba wa Lusaka ukoje? Na kila mwanasimba amekuwa akiuliza hilo mwenzake kwa viongozi na kutoka sehemu mbalimbali, akitaka kufahamu nini hatma ya Chama ndani ya Simba Sports Club. Na mimi niko hapa leo Mbutu Kichangani kuwaambia wana Mbutu Kichangani kuhusiana na huyu mtu muhimu ndani ya timu yetu ya Simba Sports Club. Mwamba wa Lusaka, mkataba wake unafikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu, kwa maana 2023 2024. Tafsiri yake ni kwamba ni mchezaji huru ambaye anaweza kuamua hatima yake yeye mwenyewe. Anaweza kuamua kubaki Simba, anaweza kuamua kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Lakini hatima yake nyingine wanayo viongozi wetu wa juu wa Simba Sports Club. Wao wanaweza kumbakisha Chama ama wanaweza kumuondoa Chama. Na kinachoangaliwa hapa ni maslahi ya Simba Sports Club. Viongozi wetu wametumia muda mwingi kujiuliza na kufanya tathmini ya kiufundi, kujiridhisha ili wakifanya maamuzi wafanye maamuzi ya sawasawa, wakifanya maamuzi wafanye maamuzi sahihi. Hatutaki kufanya maamuzi ambayo yatakuja kutuumiza baadaye wanasimba. Hatutaki kufanya maamuzi ambayo yatakuja kutupa majonzi baadaye wanasimba, kwa maana ya kwamba unaweza ukamwacha Chama alafu baadaye ukaanza kujuta. Viongozi wetu wamekuwa wakimya hapa kwa sababu hawataki kuja kujuta baadaye. Kujuta kwa viongozi ndiyo kujuta kwa wanasimba. Kwa hiyo hawataki kuwafanya wanasimba waje kujuta baadaye. Lakini unaweza ukaamua ukabaki naye alafu ukaja kujilaumu kwa nini ulibaki naye. Ndio maana ukimya umekuwa ni mrefu hapo, ili kufanya maamuzi ya sawa sawa. Tukiamua kubaki naye tunabaki naye baada ya kujiridhisha kwamba ataisaidia Simba kwa msimu ujao, na tukiamua kuachana naye ni baada ya kujiridhisha kwamba hatuweza kutusaidia kwa msimu ujao. Ndio maana mnaona kimya kimetawala, kwa sababu hatutaki kuja kujuta baadaye. Ingekuwa ni mchezaji wa kawaida kawaida, muda huu nazungumza nanyi hapa, tungekuwa tumeshamgonga thank you zamani. Lakini kwa kuwa ni Chama, ndio maana unaona nenda rudi za hapa na pale. Na lazima tukubali wanasimba, tusiwe wachoyo wa fadhila. Yule sio mtu wa kawaida, ni mchezaji haswa haswa. Kwa hiyo mjadala wa kumjadili Chama na kumjadili mchezaji mwingine hauwezi kufanana hata kidogo. Mijadala lazima itofautiane. Hapa unamzungumzia Mwamba wa Lusaka, lazima utulize akili kweli kweli kwenye kumjadili, kwenye kumfikiria, kwenye kumwaza na kwenye kupanga na kupangua hatima yake. Ndiyo maana ya huu ukimya ambao wanasimba mnauona. Baada ya ukimya huu, viongozi wetu watakuja na majibu sahihi Juu ya mwamba Lusaka ndani ya Simba Sports Club. Viongozi wetu wakisema Chama basi ndani ya Simba, wana Simba tambueni ya kwamba hayo yatakuwa ni maamuzi sahihi kwa 100%, kwa sababu umefanyika fikra pana na kubwa kujadili na kuchambua, na hatimaye wakafikia conclusion ya kwamba huyu bwana hawezi kutusaidia msimu ujao, tuachane naye tukamtafute Chama mwingine. Wakisema Chama tunaendelea naye, maana yake ni kwamba wamejiridhisha viongozi wetu ya kwamba Chama anaweza kutusaidia msimu ujao, tumpe mkataba mwingine tuendelee naye kwa ajili ya msimu ujao. Yatakuwa ni maamuzi ya 100%, na jukumu letu wana Simba itakuwa ni kuyaunga mkono na kumuunga mkono Chama, twende tukaipambanie Simba yetu. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tuweni na subira viongozi wanapofanya jambo hili la umuhimu kweli kweli. Narudia tena, ingekuwa ni mchezaji wa kawaida kawaida, haina haja hata viongozi wa juu, hata mimi tu ningesema inatosha tumalizane naye, ama inatosha tuendelee naye. Lakini kwa kuwa ni mwamba wa Lusaka, yanatakiwa maamuzi sahihi kweli kweli, kwa sababu ukifanya makosa umepoteza almasi, ukifanya makosa umeondoka na mtu ambaye hawezi kukusaidia. Kwa lazima ifanyike fikra pana, ifanyike fikra pevu, ili maamuzi sahihi yafanyike na tusiende kujuta baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu ni wana Simba, kwenye hili wala msiwe na mashaka hata kidogo. Maamuzi yoyote yatakayofanyika sio kwa maslahi ya mtu binafsi na wala sio maslahi yoyote, ni kwa maslahi ya Simba Sports Club. Tukisema tunaendelea naye, mnufaika namba moja wa Chama itakuwa ni Simba Sports Club, na tukisema tunaachana naye, mnufaika namba moja atakuwa ni Simba Sports Club. Na jukumu letu sisi ni kuyaunga mkono maamuzi yoyote ambayo viongozi wetu watayafikia na watayafanya kuhusiana na mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Kwa hiyo ndugu zanguni, wala msiwe na mashaka. Hakuna timu yoyote Tanzania hii inaweza ikatupiga bao kwa Chama. Kama tunamtaka atabaki Simba Sports Club, na ukiona amekwenda timu nyingine yeyote, basi jua hakuwa kwenye mipango ya Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo, watakaomchukua itakuwa kama ni fisi tu. Kazi ya fisi mnaijua eh? Msielezee sana. Lakini watakayemchukua itakuwa ni kama fisi tu. Ni baada ya Simba Sports Club kuamua kuachana na mchezaji husika. Kwa hiyo waache watambe kama watatamba kwa sababu ya ushamba wao, lakini kiuhalisia ni kwamba Simba Sports Club tutakuwa tumeamua kuvunja ndoa na mchezaji husika. Kwa hiyo hilo ni watoe mashaka ndugu zanguni, wala msiwe na wasiwasi. Ndugu zanguni, nimalizie kwa kuzungumzia mambo mawili ambayo yako mbele yetu, swala la jezi mpya za msimu huu pamoja na tamasha letu la Simba Day. Jezi mpya ya Simba Sports Club inatarajiwa kuzinduliwa katikati ya mwezi wa saba, kati ya tarehe 15, 16, 17 na 18 utafanyika uzinduzi wa jezi ya mnyama. Na baada ya kuzinduliwa, jezi zitapatikana katika maduka yote ya Sandaland na wauzaji wengine wadogo wadogo ambao wamekuwa wakifanya biashara ya jezi za jezi original za Simba Sports Club. Kwa hiyo kuanzia sasa tuanze kujiandaa na jezi mpya zitakapozinduliwa.
Kila mwana Simba ahakikishe ananunua jezi yake kwa maslahi yake, lakini pia kwa maslahi ya Simba Sports Club. Na sisi ndio ile timu ambayo watu wake tunanunuaga jezi original za mnyama. Kwa hiyo jezi ikizinduliwa, jukumu letu kama wana Simba ni kwenda kununua na kuchukua jezi zetu. La mwisho ndugu zanguni ni kuhusiana na tamasha letu la Simba Day. Tumetangaza ya kwamba Simba Day itakuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2024, itakuwa ni siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jukumu letu kama wana Simba ni kuhakikisha ya kwamba hakuna mwana Simba wa Mbutu Kichangani anabaki nyumbani siku hiyo badala ya kwenda Benjamin Mkapa. Hili ni tamasha letu, hii ni sikukuu yetu, huu ni mtoko wetu, hili ni jambo letu ambalo tunapaswa wana Simba kulibeba kwa 100%. Mwana Simba, kama hauna sababu yoyote ya msingi ya kibinadamu kama kuumwa, basi huna sababu ya kubaki nyumbani siku hiyo. Na Simba Day, kwa wale ambao wameshahudhuria Simba Day wanaijua raha yake ukiwa pale uwanjani.